Kusachi, niendelee kusachi, niendelee kusachi, niendelee kusachi. Habari. Habari. Nani ana watoto wanne?
Mimi
Wewe, hebu ngoja, una mimba?
na sukari.
Una?
Sukari nimetibiwa miaka mingi.
Hebu ngoja, fungua tumbo lako, fungua tumbo. Nini hiyo iko tumboni?
Hamna, walisema na
Fungua nani? Fungua hiyo kitu hapo. Naona kitu kama kibuyu kwenye tumbo lake, kibuyu limejaa maji. Ehe.
nimetibiwa sukari miaka,
Umeenda kutibiwa sukari?
ndio miaka mingi sana.
Miaka mingi sana, ngoja eh.
Juzi wakaniambia na
Shika hiyo hivi, shika hiyo. Hiyo ni tumbo.
ndio.
Hakuna mimba.
Hapana,
Sasa ukiona tumbo ni mimba ya miezi 8. Tumbo liko hapa lakini hamna mimba. Hiyo ni pepo inaitwa sukari inaenda kusababisha hiyo balaa. Namwombea hapa hapa tumbo lirudi. Uko tayari? Uko tayari tumbo lirudi?
ndio.
Haya, shika hivi. Roho Mtakatifu, tumbo hili libonyee kabisa, lirudi mahali pake. Angalia maajabu eh. Njoo tu angalia, asianguke chini, asianguke. Kuna vitu angalia tunapinya tumbo, linarudi kabisa. Angalia tu kuna kitu inapiga kwenye tumbo alafu ile kitu inasagika. Angalia tu. Angalia, angalia. Look, look, look. Angalia, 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 angalia narudi. Angalia narudi. Angalia. Angalia narudi. Angalia narudi. Angalia narudi. Angalia linarudi. Angalia tumbo linarudi. Angalia jamani, angalia.
Ukiona watu wanatoka mashimo, ukiona kuzimu, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia. Ukiona watu.
Mungu wa miujiza. Haya, cheki, njoo, njoo. Njoo piga kamera, njoo. Njoo. Angalia, angalia. Ah, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo tafuta, njoo. Ah, wewe hujaona. Njoo. Enda njoo, njoo.
Tangu tumemhudumia muda mrefu ameugua.
Ehe.
Naomba nitafute hilo tumbo.
Tafuta. Tafuta mama yangu. Tafuta. Weka maji na wewe.
Alipo
Tafuta tumbo, tafuta tumbo.
kabisa.
Ah, wewe tafuta tumbo. Ah, wewe tafuta tumbo.
Ya ile sukari. Kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa operation.
Na hii kitu ambayo iko tumbo kama mtoto wa miezi 9.
Ni kitu kimekaa muda mrefu, aliambiwa na nyoka tumboni, ameombewa, ametembea kwenye maombi kila mahali, kila mahali, haikusaidia.
Tafuta tumbo sasa. Kwani kiuno chake, tafuta tumbo, tafuta tumbo.
Hapo.
Nimeshangaa kwa sababu namtabiria na watoto 4, lakini ana mtoto lingine. Na siku nyingi hiyo tumbo imefika wapi? Ulikuwa unaangalia ikoje hiyo tumbo?
Kweli hilo tumbo nimeliona lilikuwa ni kubwa sana,
Kama mtoto ana mama miaka wa miezi 9.
miezi 9, lakini wakati unamwombea, wakati ulikuwa hujamgusa kabisa, ndio ulikuwa kwa umbali,
Sijamgusa. Nilikuwa nafanya hivi natengeneza kwa umbali.
ndio wakati unasukuma na lile tumbo likawa taratibu, ukaniambia angalia, nikaendelea kuangalia, ukaendelea kusukuma, ukaendelea kusukuma, ukaendelea kusukuma, na lenyewe linatoka, mwisho wake likatoka kabisa.
Linasogea. Unakuwa unaona hilo tumbo?
Kubwa sana.
Ulikuwa unaona tumbo la mjamzito? Wewe ni mgeni?
Mimi natoka Dar es Salaam.
Wewe unatoka Dar es Salaam? Hujawahi kuja hapa?
Ndio mara ya kwanza kuja siku ya Ijumaa kwa ajili ya
Okay. Wewe umeona kilichotokea hapa?
nimeona mwenyewe, nimeshuhudia mwenyewe.
Umeshuhudia mwenyewe. Mwenyewe.
Mimba mbona kubwa? Ulikuwa unasema mbona una mimba kubwa wewe? Lakini baadaye ukasema ngoja niondoe. Wakawa unafanya kwa hivi tu.
Na kwa mbali tu.
Mpaka imeuisha.
Mpaka nimeyeyuka. Na ukiona kwa macho yako.
Kwa macho yangu, lakini pia sishangai. Nimekuja hapa kwa sababu ya mtu wa hapa Arusha, lakini anakaa yuko Marekani.
Hapa Arusha. Marekani.
Na kaniambia mwanao anayeumwa nenda Arusha kwa nabii namba 7.
Nenda Arusha. Huyo mtu yuko Marekani ndiye anakudirect.